So guys, amid hii maandamano yote, sijui kama mmesikia kenye Samia amesema. Kwa nini naona kama anatuita? Kwa nini naona ni kama she's summoning us? Hebu acheni niwasomee kenye amesema. Wewe, smora one day. Ati wananchi basi tulieni tuongee, nimesikia kilio chenu, pigeni kura mrudi nyumbani. Baada ya hapo tutaongea. Hakuna haja ya kuchoma nchi, msiige mfano wa viumbe vya Kenya. Kwanza nani unaita viumbe? Utujui majina? Utujui majina? Alafu hata nyinyi watu wa TZ, hidden meanings. Amesema ati pigeni kura mrudi nyumbani, baada ya hapo tutaongea. Kumaanisha mtaongea na nani? Na yeye. Kumaanisha nani ndo atakuwa president? Nani atawin hiyo election? Anyway, wewe mama, tuondoe kwa mdomo yako. Sisi hatutataja tajagwi. Na tukitajagwa utaimba national anthem. I'm just saying. I'm just saying, look at the examples online. Utaimba national anthem. Anyway, one time do this up. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, Papa register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
We, hata heri Githinji wetu, Tanzania hadi wakiwa na Samia hawezi pata suluhu.
Guys, pale Tanzania ni kama mambo imeenda mrama. Suluhu hana suluhu tena. Watanzania wamesema wanamng'oa hapo. Tulizidi kumwambia hapo, Mama Suluhu, wacha hiyo tabia yako, pea nafasi kila mtu agombanie kulingana na sheria za Tanzania. Na yeye akaona yeye ni mjanja sana. Sasa Watanzania wote wako barabarani kwa sasa. Polisi wamejaribu kuzima internet, police station zinachomwa. Wengine wamejaribu kuweka curfew, Watanzania wamekataa kusikia. Wote wako nje wanaandamana. Wacha nikwambie, na ni kali, ni baya. Hii sidhani kama atatoboa, sidhani kama atazidi kukaa kwa hiyo kiti. We enda internet usearch Tanzania saa hizi, mpaka American Embassy imebidi iambie watu wake waanze kujipanga kuondoka Tanzania kwa sababu mambo huko ni kali sana. Wanaambiwa ikiwezekana wahamie Kenya ili mpaka Tanzania itastabilize. Wacha nikwambie, Tanzania is burning. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa na rais mjeuri. Sasa wacha akule kiburi yake, wacha ang'olewe hapo, akule kiburi yake.
Tupo na lori sambamba.
Anayemwaga mafuta awe makini, mafuta asimrudie. Anayechoma awe makini. Anayechoma awe makini, mafuta asimguse. Akimwaga, anayechoma awe makini, yasimguse. Boda boda hapo jau.
Liwake moto hilo. Liwake.
Choma kwa makini lakini mjomba.
Je, yaweza kuwa kwamba Rais Samia Suluhu alijichongea aliposema maneno haya?
Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi.
Manake wananchi ni kama wanakubaliana naye hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, ila ni kutofautiana tu kule kwa kutafuta maana fiche ya maneno yale. Manake wanasema nywinywi ama nywinywinywi haitakuwepo, lakini si wewe unavyotaka wewe Rais Samia Suluhu, ila ni sisi tunavyotaka wananchi.
Simwambie huyu mama kura bibi yangu hivyo. Ai. Amechukua lori ya unga amejaza kura ndani. So ibangi unaacha evidence. Ai. Githinji, sifunze beshte yako bala. Ai.
Baada tu ya Watanzania kuweza kukosa kufika kwenye makazi makuu ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu, sasa waliamua kuenda katika bunge yao. Wamechoma bunge wakitaka upinduzi. Sasa Wakenya nyinyi mmejionea, Watanzania sio hoga, wamejiunga na Wakenya. Kwa kweli mimi nimekubali nyinyi ni watoto wa Wakenya, nimekubali nyinyi ni ndugu za Wakenya. Bishaneni na Wakenya kabisa, hata ampige huyo Samia Suluhu kiatu, tutafurahi sana. Gatete Njoroge, Runinga Citizen, Nairobi.
Chebukati wa Tanzania nasikia ametoroka na results.